Halo baby.
Vipi? Umeipata pesa?
Nimeiona mpenzi, asante.
Sawa. Lakini naomba tu ukumbuke kwamba mchezo wangu mimi ni ule ule. Aidha nishinde mimi ama tutoke sare. Namaanisha double chance. Kwa hiyo fuata maelekezo ya kile ninachokisema.
Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance.
Mambo vipi mpenzi wangu?
Poa. Vipi mrembo?
Niko poa mpenzi wangu Kidudu. Nilikuwa na shida. Nahitaji msaada wako kipenzi changu.
Ah, pole sana mama. Shida ni kwamba unazingua sana, yani sometimes unakata sana moto mpenzi wangu.
Hapana kipenzi changu. Ni ratiba tu zinaingiliana, ila amwi nitakupa uichape.
Subiri. Unasema kweli Amina?
Ndiyo kipenzi changu, niamini mimi. Kesho nitakupa. Utaichapa kweli sasa. Alafu mpenzi wangu Kidudu, mama anaumwa. Nadaiwa pia umeme na dili ya maji. Kwa nilikuwa naomba shilingi 30,000 nisaidie.
Sawa basi. Pole sana. Nikutumie kwenye namba gani?
Baby, hii namba hii.
Okay, poa. Dakika 0 mamtu.
Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena. Muombe Mungu akupe tena nafasi ya kurekebisha ili uwe
Halo baby.
Vipi? Umeipata pesa?
mshindi siku moja na
Nimeiona mpenzi, asante.
Sawa. Lakini naomba tu ukumbuke kwamba mchezo wangu mimi ni ule ule. Aidha nishinde mimi ama tutoke sare. Namaanisha double chance. Kwa hiyo fuata maelekezo ya kile ninachokisema.
Usijali kipenzi, mimi na wewe tena.
Sawa basi. Baadaye.
Okay, bye.
Sawa.
Mwah.
Asante.
Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena. Muombe Mungu akupe tena nafasi.
Ankali, nimeitikia wito wako sasa, maana simu zilikuwa hazitulii usiku kucha, ring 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 ring, nikipokea mjomba njoo tuzungumze, mjomba njoo tuzungumze, kukicha mjomba njoo tuzungumze, njoo tuzungumze, mchana njoo tuzungumze, njoo tuzungumze, heka heka, mtindo mmoja. Ankali, nimekuja mjomba na kusikiliza, lete maneno hayo, kuna habari gani?
Mjomba, mimi nimekuita hapa kwa swala moja tu. Kiukweli mjomba, hii ndoa nadhani inaenda kunishinda muda si mrefu. Yaani mjomba, mume wangu akitoka saa 12 anarudi hapa saa 6 usiku, saa 7, saa 8. Nikijaribu hata kumuuliza mume wangu mbona umerudi usiku, ninaruka na matusi. Atanitukana, ataongea. Mpaka namuuliza mume wangu, kwani shida nini? Wewe unaniuliza kama nani? Wewe ni nani? Unanipangia kwamba hapa nyumbani kwangu nirudi saa ngapi? Hapa si ni kwangu, ni kwako wewe. Wewe kaa utulie, mimi ndo mume wako, kikubwa unakula. Kweli mjomba, mume wangu mimi anaenda, kwanza sijui anafanya kazi gani. Mjomba, mdomo wangu unafanya.
Mjomba, ni tuhuma nzito. Maneno hayo una uhakika nayo au kwamba unahisi tu unawezekana huyu bwana huyu uko kazini anapoenda kufanya shughuli zake basi achelewi kurudi kwa kikazi, kuna mambo anaenda kuyapitia kuyafanya. Maisha magumu mjomba, mtu unafanya kazi sometime unategemea utimize lengo saa 10, lengo la kutumia saa 10 linaenda kutimia saa 4 usiku, saa 5 usiku, saa 6 usiku. Haya, arudi nyumbani hapa saa 10 aje mikono mitupu. Mnaelewaga nyewe mwanaume akirudi mikono mitupu?
Yaani mjomba umjui tu huyu mwanaume. Ni bora hata angekuwa anakuja na hizo 10,000 anaweka mezani, ningesema sawa, mume wangu anapambana huko kazini, hata kama amerudi saa 8 lakini amekuja na chochote kitu. Huyo mwanaume akitoka hapa saa 12, sielewi yuko anafanya kazi gani. Tangu niishi na huyu mwanaume humu ndani, sijui hata anafanya biashara gani, sijui anafanya kazi gani. Yeye ni anatoka asubuhi, anarudi saa 8 usiku, saa 6, saa 7 ndio mida yake ya kurudi ndani. Tuachane na hayo. Akirudi tumelala kitandani hapo, mimi na mume wangu, na mimi basi niseme hivi nafurahi na mume wangu. Simu zinaita usiku. Kila akipokea simu ni wanawake tu. Kila akipokea simu ni wanawake ndio wanaopiga. Nikimuuliza, hawa wanawake wanaokuwa wanapiga usiku ni kina nani? Wewe unaniuliza kama nani? Eh? Hawa ni watu ambao tunafanya nao kazi. Mjomba, ni kazi gani hiyo ya kufanya na wanawake mpaka saa 8 usiku? Na walishindwa nini kuongea mchana? Usiku anajua huyu ni mume wa mtu, anapiga simu usiku. Eh? Kiufupi mjomba, huyu mwanaume ana tabia za kimalaya malaya. Mimi amenishinda.
Mjomba, masuala yako ni mazito mno. Masuala yako ni mazito mno. Mimi huyu kijana basi nitajitahidi nimtafute nizungumze naye, walau nimchukue maelezo tu niweze kujua kama hizo tuhuma unazompa au maneno hayo unayozungumza yana ukweli, na kama yana ukweli basi mjomba, mimi yule namjua ni msikivu na muelewa, na uhakika kabisa atakuwa na utayari mkubwa wa kuweza kujirekebisha katika kile ambacho anakosea. Amini hivyo mjomba.
Yaani mjomba wewe hujui tu. Huko mtaani wanamsema huyu mwanaume ni malaya, ni malaya, hachagui huyu ni mtoto, mtu mzima, mbibi, yeye wote ni wake. Jambo la mwisho mjomba.
Jingine tena
Hajaisha mjomba. Kuna hili tu la mwisho nataka nikwambie. Kiukweli huyu mume wangu mimi nashindwa kumuelewa kabisa hata kidogo. Ana magenge ya wahuni. Eh? Mume wangu anajihusisha na wavuta bangi, walevi, vijana wa hovyo hovyo, hawaeleweki. Yaani kwambie mjomba, siku kimkuta mume wangu yupo nao vijana, wewe mwenyewe utatamani ubadilishe njia. Kweli mjomba, mume wa mtu unakuwa na tabia za ajabu ajabu kiasi hiki. Umalaya wake, magenge ya uhuni yeye, tabia mbaya za kutokana watu yeye. Kiukweli mjomba, mimi ndoa imenishinda. Japokuwa niliolewa kwa ajili yako tu mjomba wangu, kwa heshima yako, nikakubali kukosana na mama yangu ili nikufurahishe wewe mjomba. Na niliamini maneno yako kabisa kwamba hivi mjomba huyu ni mwanaume mstaarabu, utaishi maisha mazuri, sijui nini na nini. Nikasema mjomba ni mama, ameona mbali, nikakubali kuolewa. Ila ninajuta. Mjomba, hii ni ndoa ndoano.
mjomba, hapo kwenye magenge ya wauni hapo namtetea. Hapo nahisi kabisa unamuonea yule kijana kwa jinsi ninavyomjua mimi, yule alivyokuwa busy na majukumu, akitoka hapa asubuhi kama hivyo unavyosema kurudi saa 4 saa 5 usiku. Hayo magenge ya wauni saa ngapi anakaa kuzungumza nayo au kuvuta hiyo mibangi unaoisema? Mjomba, unamuonea hapo kabisa. Mimi namtetea kwa sababu mimi namjua yule kijana ni msikivu, mpole, mpenda amani, hana mambo mengi. Ushakumwona ana marafiki hapa nyumbani eh? Lakini nisibezi upande mmoja sana mjomba, ila mimi kama nilivyokuahidi nitamtafuta, nitazungumza naye, na pale ambapo anakuwa amekosea mjomba, nina uhakika baada ya kuzungumza naye mimi atajirudi, kwa maana yule ni mwelewa, mstaarabu na ni msikivu. Ana uhuni, sijui anachelewa kurudi, sijui ana magenge ya kihuni, ana nini, yote nitazungumza naye. Panapotakiwa kurekebisha, yule kijana na uhakika atajirekebisha mjomba. Umenielewa
Sawa mjomba, nimekuelewa.
mjomba? Nakuuliza tena, kuna la ziada? Una uhakika umemaliza?
Mjomba, mbona unaniuliza sana?
Haya, Basi mimi niende mjomba, manake nimeona hapa leo nimeitiwa maneno tu mjomba, sijapewa maji, sijapewa chai, sijapewa chochote. Mimi acha niende mjomba. Chai ndio hiyo ushanishibisha na maneno, wacha nirudi tu nyumbani kwangu.
Ni mjomba bwana. Haya basi mjomba, kaa tupike kwanza ule.
Ungekuwa una nia yoyote hayo mjomba, kabla ya maneno tungeanza na chai, tungeanza na maji, tungeanza na juisi. Wewe umeanza kuninywesha maneno kwanza, huna nia wewe.
Mjomba usiseme hivyo. Basi ngoja niwashe jiko hapa nipikie ule mjomba wangu.
Acha tunatania mjomba. Natania. Basi sawa, mimi nikutakie kila la heri. Unanisindikiza?
Twende nikutoe.
Aya.
Ai, ai. Mjomba umeshazeeka.
Umri. Umri. Tuko miaka mingi duniani hapa.
Sawa.
Kwa mjomba bwana, usiwe na shaka yoyote. Mimi nakuhakikishia nitazungumza naye.
Karibu.
Ha? Wewe. Wewe Kidudu, nishakwambia nini kuhusu kuja hapa nyumbani? Na unajua fika mimi ni mke wa mtu. Hapa nyumbani unafuata nini lakini wewe mbona unakuwa uelewi?
Sikiliza Zara. Wewe unaelewa kabisa kwamba makubaliano yangu mimi na wewe leo yalikuwaje? Unaelewa? Sasa kwa nini upokee simu zangu?
Wewe hujui mimi nimepatwa na nini sijapokea simu yako. Mume wangu yupo. Na hivi ninavyokuambia katoka kidogo kaenda huko gengeni. Atarudi hapa muda si mrefu, nadhani akitukuta hapa atatufanya nini lakini wewe fanya uondoke.
Sikiliza. Mimi hapa siwezi kuondoka. Hata kama nitaondoka, naomba tu utambue kwamba game zangu huwa zina matokeo mawili tu. Double chance. Aidha nishinde ama nitoke sare. Kushinda kwangu ni kwamba mimi na wewe tunaondoka hapa, unaenda kunipa. Na kutoka sare urudishe cha kwangu ulichokichukua. Rudisha.
Sawa, hata kama mimi Kidudu naelewa, lakini wewe humjui mume wangu. Mume wangu mimi akwenda China kule kujifunza kupika vitumbua. Na mpaka leo mimi sijuagi kule China alifuata nini. Sijui unanielewa? Mume wangu kule shaiba kumfunza watu wetu tutakuja kupigika hapa. Nakwambia tutakuja kupigika. Fanya uondoke Kidudu.
Sikiliza Zawala. Hapa nitaondoka. Lakini nipe cha kwangu. Kama uwezi tuingie ndani chap chap kabla hajarudi, mambo yangu fresh fresh mimi niondoke. Tofauti na hapo siwezi kukuelewa.
Yaani wewe uende ndani kwa mume wangu ni kitu ambacho hakiwezekani Kidudu. Hem, kuwa basi muelewa lakini mbona wewe una subira lakini wewe. Alafu Kidudu, mimi na wewe tunawezana. Mara kibao sana nakwambia kwamba wewe ndio unaniwezea kuliko mume wangu. Sasa inakuwaje tena mimi leo nikurudishie pesa lakini? Kuwa mwelevu basi kidogo babangu.
Sawa. Waona nipangiliaje?
Hapo sasa ndo pazuri. Mimi na wewe nitakutafuta baadaye. Tutakutana kule tunapokutanaga. Nadhani hata usiwe na wasiwasi. Kila kitu kitakapo.
Sawa. Na iwe kweli. Fanya uje maana nimemisi sana kuichapa.
Usijali hii yako. Wala usiwe na wasiwasi babangu. Au sio? Fanya kwenda, ondoka.
Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance.
Ili uwe mshindi siku moja, na sio kutumia nafasi zako mbili kuharibu future yako.
Samani, nakuomba mara moja. Mambo. Okay. Sawa. Naitwa Kidudu. Nimekuona wakati unakuja unatokea hivi. Nikasema mbona huyu msichana mzuri hivi? Anaelekea wapi? Kwa hiyo nikajikuta nashawishiwa ama nashawishika kukusimamisha ili tuweze kuzungumza. Kikweli wewe ni msichana mrembo. Unavutia kwenye kila jicho la mwanaume ambaye ana hisia. Kwa hiyo kupitia hiki nilichokiona kwako, shape yako, rangi yako, sura yako, by the way nimevutiwa sana na wewe. Nilikuwa nahitaji kupata nafasi ya kuwa mpenzi wako kama hutojali. Nahitaji niwe na wewe kama itawezekana.
Sawa, onene nazunyaga neyo nanono mpaka Mungu napande kongosha getebebe ngosha ole na lasi ngosha owiza ngosha ntololoku nehu nganduga yani kiukweli nazunyaga tu nazunyaga kotolwa na wewe ila lolo naluda kodeba ehaha ulenitola gete nke oko nangidole kaukanyilie kila mwena abete nzera yakwe nangijinehe baba niwelage.
Kumbe kuku wa kienyeji tena. Sawa, samani, sijakuelewa vizuri. Unasema?
Yani nasema geke kwamba mi nimekukubalia, na kwenye maisha yangu nilikuwa sana namuomba Mungu anipatie mwanaume kama wewe, mwanaume una rasi, mwanaume mwembamba, mwanaume yani umenyoka. Sasa mimi nimekukubalia, lakini sasa mimi nataka kujua unanioa na kuwa mke wako, unaniweka ndani au unanichukua tu, kila mtu anaenda anapita, nafanya mambo yetu, kila mtu anapita kivyake. Ndo nataka kujua hivyo.
Sawa. Safi sana. Na wala hilo halina shida. Limewezekana, na labda tu nikwambie kwamba kabla ya ndoa huwa unaanza urafiki, mapenzi, uchumba, kisha ndoa. Kwa hiyo siwezi kukuahidi kwamba nitakuoa ama vipi, lakini kila kitu kinaweza kuwa sawa tu. Ni swala la muda.
Sawa naene ile halolo ninage ehela nakwendekele namba jane jasi mwile emendelo yoshika mende mende geko nitolele simu nyoko nakwina mabononu mautamu ninekilolo hela nakwendekele namba.
Ngoja kwanza. Sijakuelewa vizuri, nimesikia tu hela na vitu vitu vingine ukavichanganya hapo. Unamaanisha nini?
Yani nayomba ageke nimesema kwamba yani hapa nitakuwa unipatie 5,000 ili nikupatie namba zangu za simu, baadaye tunaweza tukawasiliana.
Sawa.
Ha? Wewe ulo nina gela nalegeke ando madoko ne natena hela enge natena 5,000 natena change toleta kinero
Wala usijali. Usihangaike kutafuta change. Hiyo yote 10,000 chukua. Nipe namba.
Nagalo nakwandekele namba kikiolechelewa kinena. Oko nitolera lolo namba yane yo nitolera ili nize na kuna mabononi. Sawa.
Umesemaje?
Yaani kwamba utanipigia baadaye nje nikupe mauta.
Sawa, nitakupigia.
Sawa, ngoja kama.
Lakini njoo mara moja. Samahani, sogea.
Sawa, Wenja.
Kila kitu kwenye maisha kina
Baadaye.
Sawa.
sababu. Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu. Wanandoa wanafeki ndani ya ndoa zao, wengine hawana nidhamu kwenye maisha yao. Tunajisahau sana, machozi na maumivu, vicheko kwa wengine.
Mume wangu bwana.
Vipi bibi, nikusaidie?
Anguko la mwenzio kesho inaweza kuwa kwako.
Kaka, huna nia ya kunisaidia. Ungekuwa unataka kunisaidia ungekuja ukae hapa, upike, uniombe tego ili na sabuni uoshe.
Wanawake wa Kiafrika bwana.
Shida gani?
Sio kama hivi mtu anakwambia kwa nia njema tu kimahaba akusaidie, wewe tena oh, mie kilienda kikashuka kikapanda kikarudi. Haya. Saidie, unaanza kumbwatukia bwatukia.
Maaba nini? Sasa sikia mume wangu. Mpwa wetu kanipigia simu asubuhi. Analalamika hatari. Anasema mume wake ana tabia mbaya. Mume wake siku hizi amebadilika sana. Na wewe ndio uliyeenda kumuozesha kule. Kwa sasa mimi nilikuwa naona ni vyema tukaongozana wawili, mimi na wewe, twende pale kwa ajili ya kuwashauri ili ndoa yao iweze kuwa na amani. Na imani huyo baba atabadilika. Au unaonaje mume wangu?
Hakuna umuhimu wala ulazima wa mimi na wewe kwenda, mke wangu, kwa sababu wewe umezungumza naye leo, lakini mimi nimezungumza naye toka jana. Na hivi asubuhi nilivyotoka ile saa 1, nimetoka kwenda kwake kwenda kutatua matatizo hayo hayo ambayo amekwambia wewe. Kwa kilichotokea ni kwamba mimi nimeenda kuzungumza naye, kanieleza shida nyingi kuhusu mumewe, mimi nikazungumza naye, tumeyaweka sawa, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo kuwa na amani tu mke wangu, yote yameshatatuliwa.
Kwani kuna shida gani mimi nikienda na wewe pale tukaongozana? Alafu mbona kila nikikwambia jambo la mimi kwenda kule, yaani unakuwa mzito, yaani unakuwa mzito, hutaki mimi niende. Kuna kitu gani kimejificha hapa katikati ambacho mimi sikujui? Kwani mimi si ni mzazi? Hatuwezi kukaa tukashauriana tukazungumza mambo yakakaa sawa? Alafu kibaya zaidi mimi huyo mwanaume simjui wala sijawahi kumuona. Wewe uliniambia tu namuozesha mke wako, ukaenda ukafungisha ndoa huko, mimi sijui kinachoendelea. Na leo kwa tu kumbe asubuhi ushafika kule. Bila hata kunishirikisha, umeenda mwenyewe huko, sasa hivi unarudi unaniambia ushayamaliza. Umemaliza kitu gani na mwenzio bado anapiga simu?
Mke wangu bwana, una mazungumzo mengi sana, lakini kikubwa mimi nimeshakuelewa na nimeshakueleza. Hayo ambayo wamekuambia wewe kuwa yanamsibu tayari nimeshakwenda kuyatatua, hakuna shida nyingine yoyote. Na kama tatizo ni kwenda kuonana na huyo kijana au kujuana naye, wakati utakapofika wewe kwenda kuonana naye au kujuana na huyo kijana, basi utaenda tu. Lakini kwa sasa hivi hayo ambayo amekupigia simu na kukueleza, mimi tayari nimeshayatatua. Na isitoshe mjini hapa mambo ni mengi mke wangu. Watu wana majukumu, watu wana kazi nyingi. Mtu kama hivyo anatoka asubuhi kurudi saa 4, saa 5, saa 6. Utaonana naye saa ngapi? Lakini itakapolazimu mimi nitaongea na mpwa wetu, atatupangia appointment mumewe anapatikana saa ngapi na lini, alafu tutaenda. Na kama ikishindikana, basi siku hizi kuna mambo ya simu. Wewe huoni watu wanaishi mjini miaka 4 5 wanaishia kuwasiliana tu kwa simu, wanajuliana hali tu kwa simu. Hakuna tatizo lolote mke wangu mjini hapa.
Hivi wewe baba una nini lakini? Wewe mwanaume mbona king'ang'anizi usikii? Kuna kitu gani kilichojificha na kuuliza? Kwa hiyo mtu niendelee kuwasiliana naye kwenye simu. Pita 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 pita, mwisho wa siku tukaja tukapamiana, kumbe kampamia mama mkwe wake, inakuweje? Sasa nasema hivi, nataka tuongozane twende wote.
Haya, mpamiane kwa misingi ipi? Wewe mke wa mtu umeshaolewa na bwana Dibozi hapa, hayo mambo ya kupamiana na watu tena yanatokea wapi? Huyu kuhusu wewe kuonana na huyu kijana, mke wangu, nimekwambia wakati utakapofika mtaonana naye, lakini kwa sasa hivi yalomsibu mpwa wetu tayari nimeshaenda kumtatulia, hakuna lingine, full stop.
Sikiliza. Ukianzisha jambo una kazi ya kuniambia oh, sijui hivi na hivi na hivi na hivi, unanishaurisha. Yakikufika shingoni, sitaki uniambie. Wanakulitafuta, wanakulipata. Si umeenda kuyachokonoa? Malizana nayo mwenyewe. Sitaki kuja kuniambia chochote.
Nakwambiaje? Wewe ndo mke wangu, utake nitakushirikisha, usitake nitakushirikisha. Sina mtu mwingine tena kujadiliana naye masuala ya kifamilia.
Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu.
Wanaume wengine bwana.
Double, double, double chance.
Sasa hizi
Fresh. Shega.
mume wangu, nimefuata hela ya mboga,
Ama vipi?
Wewe mbona mwanangu unanichukulia poa sana? Hizi mambo mimi si kuzuia. Kama mimi niko na wana hapo unanifuata unaleta shobo za kishamba, nini shida? Oya sikia. Sitaki hizi mazoea.
lakini mume wangu umeondoka nyumbani hujaniachia hela ya mboga, na mimi hapa nilipo nina njaa, ndio maana nikaona nije nikutafute.
Oh yeah. Oh, dunia ina mengi.
Sasa sikia. Iwe mwanzo na mwisho kunifuata huko. Si unanielewa vizuri wewe? Mimi mwenyewe nitakuja nyumbani. Achana na hizi mambo. Nakuomba ondoka hapa. Oya potea basi, sinaongea na wewe. Shanga shangaa nini hapa shobo shobo?
Huyu vipi huyu?
Oya vipi huyu mzee?
Sielewi. Huyu vipi huyu?
Vipi huyu?
Oh, tule dundo hapo masela.
Kila kitu kwenye maisha kina sababu. Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu. Wanandoa wanafeki ndani ya ndoa zao, wengine hawana nidhamu kwenye maisha yao. Tunajisahau sana, machozi na maumivu, vicheko kwa wengine. Anguko la mwenzio kesho inaweza kuwa kwako. Usilie, tamaa imeharibu maisha yako. Usilie, uongo umeharibu maisha yako. Muombe Mungu asimame na maisha yako. Wale wabaya na wafitini wasiwe upande wako. Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena. Muombe Mungu akupe tena nafasi ya kurekebisha ili uwe mshindi siku moja, na sio kutumia nafasi zako mbili kuharibu future yako.
Siwezi kurudisha hela. Alafu Kidudu, mimi na wewe tunawezana. Mara kibao sana nakwambia kwamba wewe ndio unaniwezea kuliko mume wangu. Sasa inakuwaje tena mimi leo nikurudishie pesa lakini? Kuwa mwelevu basi kidogo babangu.
Mzima dundo.
Hiyo ni mzima dundo.
After shot tu hapo hapo.
Haya turudie. Turudie kidogo.
Neema rudi nyuma kidogo.
Kidogo tu Neema, usichelewe sana. Ukishaona tu nimenyanyua uso wangu.
Kama unazima yani.
Na wewe unacheza na mimi, akifika tu unazima. Okay, twende. Twende. Rekodi.
Sawa twende.
Ah.